CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah ameuagiza uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuangalia namna ya kuwalipa fidia wananchi wa Uzi watakaovunjiwa nyumba zao ili kupisha ujenzi wa barabara. Akifanya ziara ya kukagua ujenzi wa miradi mbalimbali inayojengwa katika mkoa wa Kusini Unguja, Hemed amesema ameshuhudia changamoto iliyopo ya wananchi kutovunja nyumba zao kupisha ujenzi huo kutokana na kutolipwa fidia, jambo linalochelewesha kumalizika kwa ujenzi wa barabara na daraja kwa wakati.
Tuna changamoto ya majumba kwa maana ya eneo la kijijini, na mimi nimejionea mwenyewe alama zipo, lakini bado utekelezaji haujafanyika. Lakini nashukuru kwa maelezo mazuri, na mimi nimefurahi Mheshimiwa Waziri kwamba tayari hatua zimeanza kuchukuliwa, namna gani tutaweza kukubaliana na wanakijiji ama utaratibu mwingine utakaotumika. Sasa mimi agizo langu la hapa ni kwamba tufanye haraka, tuwe na maamuzi baada ya kuona kwamba njia ipi itakuwa ni sahihi, nadhani mlete serikalini ili serikali iamue kazi hii iendelee na mradi huu uweze kuendelea na hatimaye uweze kukamilika. Na kwa eneo hili ambalo halihitaji fidia kwa sasa, basi nadhani ile spidi iongezeke kidogo ili tuweze kufanikiwa. Lakini kwa kule ambako kunahitaji consultation ya aidha kulipa fidia ama kutafuta alternative nyingine, nadhani hili wizara wanalifanyia kazi kwa kushirikiana na mkandarasi na hatimaye litakamilika. Niwashukuru sana wananchi wa Uzi Ng'ambwa kwa uvumilivu wao, lakini tuahidi tu kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi kwamba barabara hii itakamilika na hatimaye faida ya wananchi hawa wa Uzi Ng'ambwa na faida ya Wazanzibari wote kwenye barabara hii na barabara nyingine zitaendelea kukamilika. Naamini barabara hii ikikamilika italeta faida sana. Huko kuna fursa nyingi za wananchi wa Uzi Ng'ambwa, lakini na wananchi wengine ambao wanaweza kuwekeza huko. Lakini naamini watalii wetu watapata nafasi pia ya kwenda kujionea mambo mbalimbali ambayo yako kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha mradi huu unakamilika, nami nitapata nafasi tena kwa mara nyingine tena kuja kutembelea ili kuona hatua zinavyoendelea.
Hapa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Suleiman Mohamed amesema wananchi watakapohama katika maeneo ya ujenzi huo kutatoa fursa ya kutanuliwa zaidi.
Ni ya mita karibu 9 na upana ndo kama huo ambao tayari umeshauona, lakini kule kijijini kwa sababu nyumba zilivyojengwa hazikujengwa vile kwa mpangilio, tumekumbana na changamoto ya kulipa fidia. Sasa hilo ndo lilochelewesha kumalizika zile kilomita 6.5 za zilizoko kule juu. Sasa tuna fikra ya kwamba tuangalie mahesabu kama tutaweza kuichepusha barabara hii ili upana huu huu wa mita 9 tuweze kuupata eneo jingine, na pale kijijini tupitishe barabara ya mita kama 4 kwa ajili ya access tu. Hilo moja, lakini la pili tutalazimika, tusipofanya hivyo tutalazimika kulipa compensation nyumba za watu. Zipo nyumba karibu 90 na kuna baadhi ya vipando vingine vitahitaji kulipwa fidia. Sasa hayo mawili mheshimiwa tunayafanyia kazi sasa.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi Dr. Habiba Hassan Omar anatoa taarifa za kitaalam kuhusu mradi wa ujenzi wa barabara na daraja hilo.
Gharama za ujenzi huu ni dola 13 milioni 998 na ushei kidogo, lakini kwa pesa za Kitanzania karibu bilioni 37.7. Karibu mheshimiwa, tuko katika hatua mbalimbali za ujenzi kama unavyoona, na tunatarajia kukamilisha ujenzi huu mwezi wa Disemba ili barabara hii iweze kuwanufaisha wananchi wa kijiji hichi pamoja na kufungua fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutokezea kwa uwepo wa barabara hii.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.